Twendeni tukawatumikie wananchi wote bila kujali tofauti za kiitikadi. Sisi tumechaguliwa na kuapishwa kubeba dhamana kwa ajili ya ngazi ya chini kabisa ya uongozi ya mfumo wa utawala wa nchi yetu, ambayo ngazi ya chini ya utawala wetu ni ngazi ya mtaa. Tumeikamilisha jana na leo tumeapishana. Twendeni tukafanye kazi hiyo.
Mimi wenzetu mmemaliza, wakati sisi tunaenda mwisho. Lengo na madhumuni ni kufanya kazi kwa ushirikiano. Mmepita katika skrini ya vikao mbalimbali vya chama, mkaonekana mnafaa kwenda kuisaidia serikali ya awamu ya tano ili kumsaidia mwananchi mnyonge katika swala zima la maendeleo. Leo tukatende haki kwa wananchi, tuondoe malalamiko madogo madogo. Itashangaza, mitaa 181 yote imechukuliwa na CCM, lakini kwenye uchaguzi mkuu tunaleta tena mseto. Itashangaza, lakini naamini kwa safu hii nina imani nayo.
Baada ya utoaji wa fomu na nafasi ilitolewa kwa ajili ya kuweka pingamizi kwa wagombea wa vyama vyote, na vile vile kamati ya rufaa ilikaa na kujadili pingamizi ambazo zilikuwa zimewekwa na kutoa maamuzi. Na katika maamuzi yale, jumla ya wagombea 103 wa chama cha CUF, chama wa vyama ya CUF, ACT Wazalendo, TLP, NLD na NCCR Mageuzi na Chaumma walijitoa kwa maandishi baada ya kuwa wameteuliwa na wasimamizi wasaidizi kugombea nafasi mbalimbali. Na hali hii ilipelekea wagombea wa Chama cha Mapinduzi CCM kupita bila kupingwa.
Katika uchaguzi huu mimi nimefarijika, nimefurahi sana, na hii mwenyewe nimekuwa kama kawaida yangu naita kwamba ni hatua yangu ya kwanza kuelekea katika uchaguzi mkuu ambao unakuja 2020.
Kwanza nishukuru serikali kwa mchakato huu, kwa kweli umeenda vizuri. Tumeona hakukuwa na kulikuwa mchakato ulikuwa wa wazi na umeenda kwa amani na utulivu. Kazi kubwa ambayo kwa sasa inatukabili sisi kama wajumbe kwenye ngazi tulizonazo, kuhakikisha katika mitaa yetu kwanza amani inakuwepo, vile vile kutatua kero ndogo ndogo ambazo zinahusu kwenye mitaa yetu na kuhakikisha zinaenda kwenye maeneo husika.
Tushirikiane kwa pamoja ili tuweze kuleta maendeleo katika mtaa wetu.
Sasa Tanga TV ipo kiganjani mwako kupitia simu yako ya mkononi. Unaweza kupata matukio mbalimbali ya ndani na nje ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya, subscribe YouTube channel yetu Tanga TV Online, lakini pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.